Members of the Salvation Army in Nairobi who are currently in court battling a land dispute are raising their concerns as to why the court has not taken action since the matter was taken to court. The members say there was no agreement between the owner and the church to start the construction of the building. The building's name was spray painted this morning by the church members, saying they are not part of the construction and so the church's name should not be displayed on the building. The members claim their efforts in court to get the matter resolved has bore no fruits.
City Council wali approve building karibu tatu peke yake, na hawa wamejenga kinyume ya ile approval ambayo iliwekwa, na wakati tulitaka watupatie originals, hawana originals hata kidogo. Alafu hii ni kanisa. Purpose use ya hii plot ni kwamba for religious matters na labda mambo ingine ambayo inasaidia wale ambao hawajiwezi. Reality ni kwamba extension change of user ya hapa hawajabadilisha, na nao tumeingiza biashara ambayo inataka kuhusiana na other business ambazo hazihusikani na mambo ya kanisa. So sisi waumini wa kanisa hii tumesema ya kwamba tumechoka, kwa maana hatuwezi tukawa hapa na mradi ambao uko illegal na koti imesimamisha kila kitu, naye huyu mtu ameendelea kujenga.
Tumekuwa tuking'ang'ana nao tukiuliza mambo ya approval, tumeenda kotini. Kufika kotini mambo wamekuwa kikeusa keusa, tukienda hivi wanakeusa, oh, hawana lawyer, oh, leo hawajasikia kesi hiyo, hawana makaratasi, wanataka kuanza fresh. Wao wamekuwa wakisukuma kila wakati. Sasa imefika wakati tumechoka nao, mambo mengine tumeachia kotini na zingine sisi wenyewe tutachukua jukumu ya kufuta na kutupa mbali mambo ambayo wanatufanyia.